بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inasema hivi, inasema sala na amani zimwendee kipenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na waislamu wote atakayemfuata mtume hadi siku ya kiyama. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, Allahumma amin. Baada ya kumaliza darsa la kitabu min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa cha Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, leo tunaanza darsa la kitabu Al-Aqidatu Sahiha wama yudaduha wa yaliha nawaqidul al-Islam, ambacho kakiandika Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Moja katika mihadhara ambayo kaifanya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ikawekwa katika risala hii iliyokuwa ndogo. Sheikh Allah amrehemu akaanza risala yake na bismillahir rahmanir rahim, kama kawaida akifatisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofungua mushafu, jambo la kwanza ambalo unafikia ni bismillahir rahmanir rahim. Na vile anasema Mtume sallama, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni wamwabudu Allah subhanahu peke yake na wala wasimshirikishi na lolote. Hii ndio haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishi katika ibada. Tayeb. Kisha Sheikh akaendelea na kusema wa minal imani billahi aidan, na katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala pia al-imanu bi jami'i ma awjabahu ala ibadihi wa faradahu alaihim min arkani al-islam al-khamsa adh-dhahira. Katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kuamini yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwa waja wake na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia waja wake katika nguzo tano za Uislamu zilizokuwa wazi. Ni lazima mtu aamini yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwake na akayafaradhisha kwake. Wa hiya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Na nguzo tano hizo za Uislamu nazo ni kushahidia kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, na kwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake. Wa iqamu swala, na kusimamisha swala, wa ita'u zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadan, na kufunga mwezi wa Ramadan, wa hajju baitillahi alharam liman istata'a ilayhi sabila, na kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwenye uwezo na akipata njia. Wa ghairu dhalika min alfara'id allati jaa biha ash-shar'u al-mutahhar, na mengine kinyume na hayo ambayo yaliyokuja katika sheria iliyokuwa safi, sheria ya Uislamu. Yote hayo lazima mtu afanye nini? Ayaamini. Na kwa kuzindua kidogo katika hili suala la hija, Allah anasema, Mtume anasema liman istata'a ilayhi sabila. Leo kuna baadhi ya watu ambao labda sijui ni watu wa fitna. Kuna baadhi ya watu ambao lengo lao ni watu wachukie nchi za Kiislamu. Wallahi, lengo lao ni watu wachukie nchi za Kiislamu. Mfano hii imetokea mwaka huu, dharura iliyotokea ya corona. Uongozi au viongozi wa Saudia wakatoa sheria na kusema kutokamana na jambo hili la dharura, watu watakaoiji ni watu ambao katika nchi ya Saudia peke yao, kwa sababu ya kulinda usalama wa nchi na kulinda usalama wa afya za watu.
Sonya tulikuwa Maka lakini hatukuhiji. Unakutana mtu anataka kuleta fitna, kiongozi wa Saudia angefanya alqabani yake. Yeah. Hivi unatambua kwa mtume aliwahi kuzuiliwa kufanya umra? Mtume sallam mwaka wa 8, Mtume sallam mwaka wa 7 wa sulhu Hudaybiyah, Mtume sallam aliziwiliwa mwaka wa 8, afwan, Mtume ameziwiliwa kufanya umra mwaka wa 7, na washirikina ndio akamrudisha rejea, na Mtume akaslimu amri. Maswahaba huku wengine joto zinawafumuka kwa hasira, ya Rasulullah, tuamrishe sisi tuue watu hapa na tuje kufanya hija kwa nguvu umra. Tukamwambia rejeeni, kwa hakika nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Mtume akarejea na masahaba zake, na mwaka wa 8, mwaka wa fathu Maka, Allah akafungua nini mji wa Maka, ukawa ni mji wa Kiislamu. Sasa yule ni kiongozi wa Saudia. Tena Saudia ni nchi kama Burundi, ina kiongozi wake kama jinsi nchi zingine zimeshika sheria ya kujikinga na maradhi hayo, ndio vile vile naona lazima wajikinge. Kwa akasema hija hii paiji watu wachache, na Allah mlipe khairi kwa kweli. Katika watu waliokuwa pale Saudia akatoa baadhi ya fomu za kujaza, ukibahatikiwa una hiji. Kuna watu wanajaza labda mtu kiwa Maka ndio utahiji, la, hata uwe Maka lazima ununue kibali. Sasa kwa sababu niko Maka mimi nitakuwa na kila mwaka, hapana. Watu watajazana pale kwenye Mina kwa zile pale Mina kwa zile hema, watu watakuwa wengi. Kwa lazima watu kwa idadi maalum ya watu ambao inajulikana walijiandikisha ni hawa, wanawaandalia sehemu ya kuwaenea. Kwa akatoa hiyo fomu, watu wakajaza. Katika wanafunzi wa Kirundi baadhi yao walipata, wakafanya hija, wakalipiwa na mfalme, wakafanya hija. Na watu ambao wamejilipia wenyewe vibali pale wakafanya hija, wala hija kusimamishwa ilikuwepo. Sasa liman istataa, kwanza hija lazima uwe na uwezo. Baada ya kupata uwezo, Mtume akasemaje? Ilaihi sabila, na ukapata njia. Uwezo unaweza kuwa unao lakini hupati njia. Njia ukipata kwa nini? Ewa, mipaka ilifungwa kwa sababu ya corona. Si njia umeikosa. Tatizo liko wapi? Kile mtu anataka kuleta fitna, fitna za kikhariji. Kiongozi wa Saudia anajifanya alqabani yake, anajifanya sijui ile Maka ni ya kwake, anafungia watu hija. Nguzo ya Uislamu anaivunja, haikuvunjika, watu wamehiji jamani. Wewe ambao kuenda kwa sababu ulikuwa na uwezo lakini kupata njia, kwa subiri siku utapata njia utakwenda. Tayeb. Kisha Sheikh Ibn Baz rahimahullah akasema wa ahamu hadhihi al-arkan wa a'zamuha shahadatu alla au shahadati alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Hena katika ya muhimu zaidi katika hizi nguzo tano ambazo tumezitaja, na lilokuwa likubwa kabisa katika hizo nguzo ni kushahidia kwamba hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwa Muhammadi ni mtume wake. Fashahadatu an la ilaha illa Allah fa inna ma'naha la ma'buda bihaqqin illa Allah. Na hii shahada ya la ilaha illa Allah maana yake ni kuwa hakuna pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ndio tafsiri ya ukweli. La ilaha illa Allah maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ama jamaatu tabligh, tafsiri ambayo wanaitoa wao si ya ukweli. Wanasimama tu hapa, Allahu raziq, Allahu khaliq, Allahu haq. Unaona lingania tu Allah ndio mwenye kuruzuku, Allah ndio mwenye kuumba, Allah ndiye mwenye kuendesha mambo ya ulimwengu. Hii hata washirikina walikuwa wanaiamini. Washirikina wa Quraysh walikuwa wakiuliza nani aliumba, wanasema ni Allah. Ndio maana tunasema katika majina yao kabla hata ya Uislamu watoto wao walikuwa wanaitwa Abdullah. Mfano babake na mtume sijake Abdullah, lakini sio Muislamu, alikufa si Muislamu babake na mtume. Bali mtume akasema kwamba babake ni mtu wa motoni. Katika hadithi bwana mmoja alipokuja kumuuliza babangu yuko wapi? Mtume akamwambia babangu yuko motoni. Jamaa yule akaenda anasikitika sana, mtume akamuita akasema inna abi wa abaka fil nar, hakika baba yako wewe na babangu wote wako motoni. Jamaa akasema mbona baba yake na mtume yuko motoni? Akamfanya nini? Ametulia. Kwa baba yake na mtume alikuwa anaitwa Abdullah, lakini mtu wa motoni.
Kwa nini aliitwa Abdullah mja wa Allah? Kwa sababu wale washirikina walikuwa wanatambua kuwa Allah ndio muumbaji, Allah yupo. Lakini wakafanya shirki katika nini? Katika tauhidul uluhiyya, walikuwa wanamwamini Allah kwa ndio kaumba, lakini wanaabudu masanamu. Kwa hiyo tauhidi ambayo analingania jamaa tabligh, Allahu raziq, Allah ndiye mwenye kuruzuku, Allahu khaliq, Allah ndiye mwenye kuumba. Hii tauhidi hata washirikina vile vile walikuwa wanaiamini. Kwa lingania tauhidul uluhiyya ambayo kumpokesha Allah katika ibada. Tayyib. Fakullu ma ubida min dunillah min basharin au malakin au jinni au ghairi dhalika fakulluhu ma'budun bil batil. Sheikh anasema kila kinachoabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa mwanadamu au mwa wanadamu au malaika au jini au kinyume na hivyo, vyote hivyo vinaabudiwa kwa batil. Kila kinachoabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa ni mwanadamu au ni malaika au ni jini, vyote hivyo vinakuwa vinaabudiwa kibatil. والمعبود بحق au والمعبود بالحق هو الله وحده. Kanayeabudiwa kwa haki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kama qala ta'ala au kama qala subhana, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, yakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa haki na vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah ni vya batil. وقد سبق بيان أن الله سبحانه خلق الثقلين لهذا الأصل الأصيل وأمرهم به. Kwa hiyo tumetangulia kubainisha huko mwanzo ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba majini na wanadamu kwa ajili ya hii asili au kwa sababu ya msingi huu uliokuwa mtukufu, na bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha jambo hilo, wa arsala bihi rusula wa anzala bihi kutuba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma mitume wake na akashusha vitabu kwa sababu ya kuamrisha jambo la kumwabudu Allah peke yake. Fata'ammal dhalika jayyida wa tadabburuhu kathira liyattadahu au liyattadiha laka ma waqa'a fihi aktharu almuslimina min aljahl alazim بهذا الأصل الأصيل حتى عبدوا مع الله غيره وصرفوا خالص حقه لسواه فالله المستعان. Sheikh anasema zingatia vizuri jambo hili ili uweze kubainikiwa kwa mambo ambayo yanatokea kwa baadhi ya watu wengi, baadhi ya Waislamu wengi, kutokamana na ujinga uliokuwa nao, ujinga uliokuwa mkubwa, wamekwenda kinyume na msingi huu wa kumwabudu Allah peke yake, bali wakaendelea kuabudu, wakamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na vingine, bali wakapeleka ibada, wakapeleka haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwingine asiyekuwa Allah. Kisha Sheikh anasema wallahu almusta'an, fallahu almusta'an. Leo tizama hata hii mambo yote ya mipira, wallahi kwa macho yangu mwenyewe nimeshuhudia pale Barabara Saba miaka iliyopita, mtu ambaye ni Muislamu, tena mtu huyo alikuwa kwenye kamati ya msikiti, mtoto wake akamkabidhi njiwa, wallahi uwanjani watu wanafanya shirki waziwazi, wallahi. Njiwa kabla ya machi kuanza, mtu anakamata ile njiwa akaenda katikati ya uwanja bila aibu, wallahi. Labda kuna pigania ng'ombe moja tu, ng'ombe moja, afu ya ng'ombe timu ya watu wangapi? Wachezaji tu wenyewe ni 10, na president akiingia humo na leo anatoa mchango yao watu karibu 20, ng'ombe moja ndo anapigania. Mtu anafanya shirki waziwazi, akaenda katikati ya uwanja akakamata njiwa akarusha, machi kaanza. Muislamu tena kwa katika kamati ya msikiti, tena ukimfukuza kama mimi ndo president, maana watu washafanya msikiti kama nchi yani, president, vice president nini, alafu imamu akisema pale tulia, yani huyu president huyu hata suratul Fatiha kuisoma penyewe tabu, lakini anataka kumhukumu imamu. Hii ni katika dalili za kiyama, kuweka jambo kwa watu ambao sio nalo. Tayib.
Kwa anasema wa min al-imani billahi subhana, na katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala al-imanu bi annahu khaliqul alam wa mudabbiru shu'unihim wal mutasarrifu fihim bi'ilmihi wa qudratihi kama yasha'u subhanahu wa annahu maliku ad-dunya wal akhirah wa rabbul alamin jami'a la khaliqu ghayra au ghayru ولا رب سواه وأنه أرسل الرسل وأنزل الكتب لإصلاح العباد ودعوتهم إلى ما فيه نجاتهم وصلاحهم في العاجل والآجل. ها شيخ anasema na vile vile katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kaumba ulimwengu na walimwengu, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye anaendesha mambo ya walimwengu wote, Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaendesha vitu vyote kwa elimu yake yeye subhanahu wa ta'ala na uwezo wake kama anavyotaka. Allah ndiye anaendesha ulimwengu anavyotaka yeye, sio kama anavyotaka mimi na wewe. Allah anaendesha ulimwengu kama anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mfalme wa dunia na akhira, yeye ndiye Mola wa ulimwengu wote. Hakuna muumbaji kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna mola kinyume naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu arsala ar-rusula wa anzala al-kutuba liislahi al-ibad, bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume na akateremsha vitabu kwa sababu ya kuongoza waja. Wa da'awatuhum ila ma fihi najatuhum wa salahuhum fil ajil wal ajil, bali Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma hao ili waweze kuwalingania watu katika mambo ambayo ndani yake kuna kufaulu kwao na kuongoka kwao katika maisha ya sasa na baadaye. Wa annahu subhanahu la sharika lahu fi jami'i dhalika, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika yote hayo, hana mshirika. Kama qala ta'ala, Allahu khaliqu kulli shay, Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, kama alivyosema Allah, Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, wa huwa ala kulli shay'in wakil, na Allah ndiye muweza au Allah ndiye aliyekuwa juu ya kila kitu. Allah ndiye mwenye kutosheleza viumbe wake wote kwa ujumla. Tayyib. وقال تعالى akasema pia Allah mtukufu, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafitha wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Mola wenu Allah ambaye kaumba mbingu na ardhi katika siku sita, kisha baada ya hapo akastawi katika arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anaondoa usiku na kuleta mchana, kisha usiku na mchana vinakwenda vinafatana kwa haraka, kila kimoja kinamtafuta mwenzake. Tazama unapokuwa usiku, usiku unaenda haraka ili mtafute mchana, unaingia mchana, mchana unaenda haraka ili mtafute nini? Usiku. Allah ndo anafanyisha mambo yote haya, na Allah subhanahu wa ta'ala kaumba jua, kaumba mwezi, kaumba nyota, vyote hivi vinanyenyekea amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anasema ala lahul khalq wal amru. Ni dalili ya kuwa Qur'ani ni kalamu Allah na wala si makhluq, kama wanavyoitakidi Jahamia na walioshika njia zao maibadhi wenyewe wanakuambia Qur'an makhluq, Qur'ani ni kiumbe. Wanasema kwa Qur'ani ni kiumbe wala si maneno ya Allah. Hii ni itikadi mbovu ambayo imechukua kwa Mayahudi. Akaja bwana mmoja anaitwa Ja'd ibn Dirham akachukua itikadi hii kwa Labid, Labid aliyemroga mtume. Huyu Labid akachukua kwa Mayahudi ya kwa Qur'an ni kiumbe. Kisha akaja Ja'd ibn Dirham akachukua kwa nani? Kwa yule Labid aliyemroga mtume. Kisha akaja mwingine anaitwa Jahm ibn Safwan akachukua kwa Ja'd ibn Dirham. Kisha Jahm ibn Safwan akaieneza itikadi hii mpaka maibadhi na wenyewe akakuja akaichukua. Kwa nasema kwa Qur'an ni nini? Ni kiumbe wala si maneno ya Allah. Allah anasema ala lahul khalq, Allah ndiye anayemiliki nini? Uumbaji. Wal amru, na ndio anatoa nini? Amri. Ni vitu vile tofauti.
Khalq ni kuumba, amri inatoka wapi? Kinywani. Kwa aya hii inathibitisha kuwa Allah ndiye mwenye anamiliki uumbaji na amri. Dalili ya kuonyesha kuwa Qur'an na uumbaji ni vitu tofauti. Amri Allah Subhanahu wa ta'ala imetoka katika nini? Katika kinywa chake. Kisha Allah Subhanahu wa ta'ala anasema tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah Subhanahu wa ta'ala Mola wa ulimwengu. Mida dhana tayari. Naam. Wa min al-iman billahi aidan. Sheikh Ibn Baz rahimahullah akazungumza tena akizungumzia hii ambayo tuko tunazungumzia al-imanu billah, kumwamini Allah Subhanahu wa ta'ala, ambao ndo msingi wa kwanza katika misingi ya Ahlus Sunna. Akasema wa min al-iman billahi aidan, na katika kumwamini Allah Subhanahu wa ta'ala pia al-imanu bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya alwarida fi kitabihi au fi kitabihi al-aziz, ni mtu kuamini majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliokuwa mazuri na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala za juu zilizokuwa tukufu ambazo zimepatikana katika kitabu chake kitukufu, wathabita an rasulihi al-amin, na majina na sifa ambayo zimethibiti katika sunna ya Mtume sallama min ghairi tahrifin, bila kubadilisha maana. Bimaana watu waamini majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliokuwa mazuri na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizokuwa tukufu kama zilivyokuja katika Qur'an na katika Sunna bila kubadilisha chochote. Allah ametaja kwa ana mikono, tunaamini hivyo hivyo bila tahrif, bila kubadili kama wanavyofanya makundi potovu. Wanakwambia Allah aliposema nimemuumba Adam kwa mikono yangu miwili, wenyewe wanakwambia hapa unajua Allah anazungumza kibalagha, hii hapa anazungumza mikono, sio mikono, hii ni nguvu. Na wewe muulize swali, Allah amesema nimemuumba Adam kwa mikono yangu miwili, sawa? Wewe unazungumza kwa hiyo mikono miwili ni nguvu mbili. Kwa hiyo Allah yuko na nguvu mbili peke yake. Tu hii mikono tuseme sio mikono, ni nguvu. Kwa hiyo Allah yuko na nguvu mbili. Yaani utajikuta watu wao wanajigonga gonga wao wenyewe. Utajikuta unajigonga sana katika masala ya aqida. Kwa hiyo ni sisi kuamini sifa za Allah na majina yake matukufu bila kubadili maana. Kama ilivyokuja katika kitabu tunaamini hivyo hivyo. Sawa? Wala ta'tilin, au bila kukanusha sifa yake wala majina yake, wala takyifin, wala kujalia majina yake au sifa zake namna. Mtu anaanza, wewe unasema Allah yuko na mikono. Mikono ya Allah iko aje? Kwa ahlu sunna hawajalii sifa za Allah namna. Mikono ya Allah iko aje? Anaijua peke yake. Ushawahi kumuona? Basi. So bila kujalia namna sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tamthilin, wala kumfananisha na yeyote katika viumbe. Unasema kuwa Allah yuko na macho, Allah yuko na mikono, Allah yuko na masikio, lakini hafanani na yeyote katika viumbe. Ndio itikadi yetu sisi ahlu sunna. Bal yajibu an tamurra kama jaat bila kayf مع الإيمان بما دلت عليه من المعاني العظيمة التي هي أوصاف لله عز وجل يجب وصفه بها على الوجه اللاحق به من غير أن يشبه خلقه في شيء من صفاته كما قال تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema bali ni lazima watu kuyaamrisha majina ya Allah na sifa zake kama zilivyokuja katika kitabu na sunna bila kujalia namna, pamoja na kuamini yale yote ambayo yamekuja katika maana iliyokuwa wazi, maana tukufu, ambayo ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote ambazo zimekuja katika kitabu na sunna, kuwa Allah yuko na mikono, Allah yuko na macho, Allah yuko na miguu, sisi tunaamini hivyo hivyo kama zilivyokuja katika Qur'an na sunna, bila kujalia namna. Na vile vile ni lazima kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala katika aina ambayo inamnasibu Allah peke yake bila kumfananisha na viumbe.
Kwa lolote lile katika sifa zake. Sifa za Allah zisifu kama zipo katika Qur'an au katika Sunna bila kumfananisha na kiumbe, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, laisa kamithlihi shay. Allah hana mfano wa chochote. Allah hafanani na chochote katika viumbe wake, lakini mshakatia sifa nyingine akasema wa huwa samiu albasir, lakini Allah anasikia na anaona. Kwa hiyo Allah amethibitisha katika Qur'ani kwa anafanya nini? Anasikia na anaona. Kwa sisi tunaamini sifa hizi kama alivyozitaja Allah bila kukanusha. Wewe mbona unasema kuwa Allah sikii wala haoni, umemfananisha na nani? Kiziwi na kipofu. Kwa nani alimpa pungufu zaidi Allah? Ni wewe ambaye unampa sifa ya upungufu ambaye Allah hana. Sawa. Kwa sisi tunaamini hivyo kama ilivyokuja katika kitabu na Sunna, sifa zake tunazitaja hivyo hivyo. Waqala azza wa jalla fala tadribu lillahi al-amthal. Allah anasema usimfananishe Allah subhanahu wa ta'ala, ay fala taj'alu lillahi ashbaha, usimfananishe Allah na yeyote katika viumbe. Inna Allah ya'lam wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anajua na nyinyi hamjui. Wa hadhihi hiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa min ashabi rasulillahi sallama wattabi'ina lahu biihsan. Hiyo ndo itikadi ahli sunnati wal jamaa miongoni mwa maswahaba na wale ambao waliwafuata kwa wema. Wa hiya allati naqalaha au naqalaha al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah, na hiyo ndo aqida ambayo kainukuu al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari fi kitabihi, katika kitabu chake kinaitwa Al-Maqalatu an Ashab al-Hadith wa Ahli Sunna. Wanaqalaha ghayruhu min ahli al-ilm wal-iman, vile vile wakanukuu wengine kinyume na yeye katika watu wa elimu na imani. Qala al-Auza'i rahimahullah, al-Auza'i anasema suila az-Zuhri wa Makhul an ayati sifat faqala amiruha kama jaat. Aliulizwa Zuhri na Makhul, wote wana katika tabi'in, walipoulizwa kunako aya zinazozungumzia sifa za Allah wakasema zifundisheni aya hizo kama zilivyokuja. Kama aya imetaja Allah anasikia, fundisha hivyo hivyo. Kama aya imetaja Allah ana mikono, fundisha hivyo hivyo, usibadili maana. Sawa. Waqala al-Walid ibn Muslim rahimahullah, vile vile al-Walid ibn Muslim rahimahullah akasema suila Malik wal-Auza'i wal-Layth ibn Sa'di wa Sufyan ath-Thawri rahimahumullah. Aliulizwa Imamu Malik na Imamu al-Auza'i na Imamu al-Layth ibn Sa'di na Imamu Sufyan ath-Thawri, wote hao wakaulizwa anil akhbari alwarida fi sifati, kuna habari ambazo zimethibiti katika sifa za Allah. Faqalu jamia, maimamu wote hao ahlu sunna wakasema amiruha kama jaat bila kaif, fundisheni kama zilivyokuja bila kujalia namna. Bimaana wewe fundisha aya za Allah zinazozungumzia sifa zake kama zilivyokuja katika Qur'an bila kujalia namna. Usisemi kuwa Allah ana mikono lakini mikono yake iko namna hii na hii. La, usisemi namna, wewe sema tu kuwa Allah ana mikono kama ilivyokuja katika Qur'an, lakini mikono yake sisi hatuijalii namna kwa sababu hatuijui, anajua ni nani Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tayeb. وقال الأوزاعي رحمه الله، vile vile Imamu al-Auza'i rahimahullah anasema kunna wattabi'una mutawafiruna naqul inna Allah subhanahu ala arshihi wa nu'minu bima warada fi sunnati min as-sifat. Anasema al-Auza'i, sisi na tabi'una si wote tulikuwa tunasema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, amestawi juu ya arshi yake. Tunaamini kama ilivyokuja katika sunna miongoni mwa sifa za Allah subhanahu. Tunaamini vile vile medamu Qur'ani imekuja na sunna za mtume zikataja kuwa Allah amestawi juu ya arshi yake, na sisi tunaamini hivyo. Watu wa bid'a wakaja wakabadilisha imana istawa, wenyewe wakasema istaula. Sikilizeni sasa aone. Watu watoka kujigonga gonga tu sana. Mtu akikaa vizuri akawasoma watu wa bid'a, wallahi haona hoja.
Allah anasema Ar-Rahman ala al-arshi stawa. Allah amestawi katika arshi yake. Kustawi kunajulikana. Kustawi ni kunajulikana. Kwa Allah amestawi juu ya arshi yake. Wakasema unaposema kuwa Allah amestawi unakuwa umemfananisha na kiumbe. Kwa sababu ukisema amestawi, hata mimi nikistawi hapa utasema na mimi nimefanana na Allah, ndio akili zao. Kwa hiyo wakabadilisha hii maana istawa, wakasema istaula. Wakabadilisha maana. Maana istaula mnajua maana yake nini? Istaula maana yake ni mtu kushika ufalme baada ya kugombana na mtu fulani. Mimi na wewe tunagombana, vita kati ya mimi na wewe. Kwa mimi nikikushinda wewe nikachukua ule ufalme, ndio maana istaula. Kwa nasema bora mtu aseme istaula, Allah ameshika ufalme juu ya kiti chake au juu ya arshi yake. Ukisema kuwa Allah amestawi unakuwa umemfananisha jinsi wanavyosema wao, lakini ukisema kuwa Allah kachukua ufalme, hapo unakuwa umefanya vizuri. Kwa hiyo wanatafsiri Qur'ani kwa akili zao, si kauli, si tafsiri ya sahaba wala ya tabi'un, hakuna akili zao. Kwa hiyo anaona tukifanya hivi ni hivi, kama kisa watu wa maulidi wanakuaga Lakini hao watu hawampendi mtume bwana. Wanatokata siku kumsalia mtume, hawampendi mtume kabisa. Wao ndio wanampenda. Wanapokaa msikitini pale wanakata ngoma kama kawaida. Mpaka ilichokuwa aibu leo wanakuwa na wakamere, wanakuwa na kamera afu watu wanakamata kale ka video kwa wanakapeleka mstudio she. So walikuwa wanatazama maulidi. Kale ka video kwa wanakatengenezea ndombolo ya solo sheikh. Wanakaposti Facebook, watu wako na makanzu, walibadilisha ile mziki wakati mziki wao. Wala kuna dini ya kucheza sheikh. Hakuna dini ya kucheza. Afu tunaona alitoa hadithi dhaifu, mtume alipoenda Madina alipiga tola albadalu alaina. Hadithi dhaifu. Ndio hadithi zao za kutetea mambo yao. Mtume alipofika Madina alipigiwa tola albadalu alaina bwana. Hadithi dhaifu. Tala albadaru alaina min thaniyati alwadaa, kama walivyosema wanawazuoni wa Kishafi'i. Afu waliopinga hadithi hizi ni wanawazuoni wa Kishafi'i. Alikuwa Imam Ibn Hajar anasema hili neno twala albadaru alaina hapa nakusudiwa nani? Mtume, kwa mtume ametuchomokezea. Min thaniyati alwadaa, kutoka katika kijiji kinaitwa thaniyati alwadaa. Hii thaniyati alwadaa ni kijiji. Ibn Hajar rahimahullah katika wanawazuoni wa madhehebu ya Imam Shafi'i akasema hii thaniyatul wadaa, mtu ambaye anatoka Maka na kwenda Madina hawezi akapita kwenye kijiji hicho kwa sababu hakuna njia, isipokuwa mtu ambaye anatoka Shamu anakuja Madina ndio anapita thaniyatul wadaa. Akauliza swali, je, mtume alikuja anatoka Maka au amekuja anatoka Shamu? Swali, wakati mtume anakwenda Madina na hama, alitoka Maka au Shamu? Ni Maka. Sasa hii thaniyatul wadaa imetoka wapi? Moja kwa moja hadithi yake idhoofisha Imam Ibn Hajar katika maimamu wa hadithi, tena maimamu wa madhehebu ya Imam Shafi'i. Ingekuwa ni maimamu wa madhehebu ya Imam Ahmad wangesema ni mawahabi. Sasa ni Imam Ibn Hajar Shafi'i madhhaba, bali Ibn Hajar al-Makki alipotoa hadithi ambao jamaa wanatoa kwa mahabeshi walipiga katika msikiti wa Mtume, Mtume akamwambia na Aisha, tizama wako wanacheza. Hii ni dalili tosha kuwa mahabeshi walikuwa wanacheza msikitini. Ibn Hajar al-Makki vile vile mwanazuoni katika madhehebu ya Imam Shafi'i akatafsiri hadithi, anasema wale mahabeshi walipokuwa msikitini walikuwa hawachezi nyimbo zao, walikuwa wanacheza wanaruka kwa mikuki, wakifanya zoezi la vita msikitini, wanafanya zoezi la vita. Mtume akamwambia Aisha, tizama. Kipindi kile Aisha alikuwa bado mdogo. Afu mtume akawashaji akamwambia endeleeni na mchezo wenu. Wakaendelea na mchezo wa kufanya nini, wa kucheza cheza. Sa Ibn Hajar al-Makki anasema vipi, wallahi maneno aliyozungumza ni Ibn Hajar, sio mimi tena, mwanazuoni wa madhehebu Imam Shafi'i, mimi nanukuu. Ibn Hajar akasema vipi utafananisha kitendo cha hao mashujaa Ambao ni masahaba wale wa Kihabeshi. Vipi utafananisha kitendo chao na kitendo ambacho wanachokifanya makhalithi leo misikitini? Wallahi kauli ya Imamu Ibn Hajar al-Makki katika wanazuoni wa Imamu Shafi'i. Vipi utafananisha kitendo kile cha wale masahaba na kitendo ambacho wanakifanya wa makhalithi leo msikitini? Mimi nimenukuu, sio ndio nazungumza, na nukuu katika madhehebu ya Imamu Shafi'i. Tayeb, kwa hiyo hawa watu wa bid'a wana migongano mingi sana, wana migongano mingi na mwisho wao watahama mji, wallahi. Mwisho wao watu wa bid'a watu watakimbia, wallahi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watakuwa wanafanya mambo yao, sijamaliza. Watakuwa wanafanya mambo yao, wanafanya mambo yao. Mwisho tunalala la tumeandamwa. Tumeandamwa hata tukimbie zetu. Tayeb. Walamma suila Rabi'ah ibn Abi Abdurrahman Sheikh Malik rahmatullahi alayhima, na kipindi alipoulizwa Rabi'a ibn Abi Abdurrahman ambaye ni shekhe wa Imamu Maliki Allah warehemu, anil istiwa, alipoulizwa kuhusu kustawi kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake, akasema al-istiwa'u ghairu majhul. Istiwa sio jambo ambalo halifahamiki, bimaana maalum. Al-istiwa inajulikana kustawi, sawa. Wal kaifu ghairu maqul, na vile vile namna Allah alivyostawi haijulikani, anajua yeye peke yake Allah. Wa min Allahi ar-risala wa 'ala ar-rasul al-balagh al-mubin, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala yanashusha nini wahi, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ndiye mwenye kutubainishia jambo hilo, sawa. Wa alaina at-tasdiq, na ni juu yetu sisi kukubali hayo, kuyakubali, kusadikisha mambo hayo. Walamma suila al-Imam Malik rahimahullah an dhalika qal, na vile vile Imam Malik alipoulizwa kuhusu istiwa ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyostawi katika arshi yake au juu ya arshi yake, akasema al-istiwa'u ma'lum, kustawi inatambulika, wal kayf majhul, na namna Allah alivyostawi haijulikani, anajua peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu bihi wajibu, na kuamini jambo hilo ni lazima. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza masuala kama hayo ni uzushi. Thumma qala lisail, kisha Imam Shafi'i akamwambia yule ambaye aliuliza, ma araka illa rajulun su, sikuoni wewe isipokuwa ni mtu muovu. Wa amara bihi fa akhraj, akaamrisha watu wake waweze kumtoa. Na hii ni dalili ya kuwa unapomwona mtu ni mtu wa bid'a na kuja na maswali ya ulofa ulofa katika darasa lako, nyanyua, amrisha watu ni msikiti, wanafunzi zako toa nje, kama alifanya Imam Shafi'i rahimahullah. Tali kuja nauliza masala yake ya maajabu. Leo ukifanya hivyo utasema masala sio leo hao wana mikazo. Huu ni Shafi'i. Alipoulizwa swali kama hilo, akaamrisha watu wake wamtole jamaa, toa na kwa muovu muovu wewe, akatolewa nje. طيب، وروي هذا المعنى عن أم المؤمنين Ummi Salama, na vile vile jambo hili likapokelewa kwa ummi au mama wa waumini ambaye ni Ummu Salama radhiyallahu anha, jambo hili limepokelewa. وقال الإمام Abu عبد الرحمن عبد الله بن المبارك رحمة الله عليه نعرف ربنا سبحانه بأنه فوق سماواته على عرشه بائن من خلقه. Ibn al-Mubarak rahimahullah anasema na sisi tunatambua ya kuwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya mbingu saba, juu ya arshi yake, huku akiona matendo yote ya viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanakuambia kia Allah anasema Allah yuko pamoja na nyinyi, wa huwa ma'akum ainama kuntum, ndio sasa anasema eti Allah yuko pamoja na nyinyi popote mko. Kwa hiyo unapokuwa popote pale uko pamoja na Allah. Unakisema ukosefu wa adabu. Allah anasema uko pamoja. Allah anamwambia Musa, innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah alipomwambia Musa na Haruna, mimi niko pamoja na nyinyi, ni kwamba Allah alikuwa pamoja naye katika msafara? La. Allah alikuwa pamoja nao kwa elimu yake, iko katika arshi yake amestawi, lakini unayofanya hapa Allah yuko pamoja na wewe.
Alipoambia Nabii Musa na Haruna, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na ninaona. Si kwamba Allah alikuwa pamoja na la, Allah alikuwa katika arshi yake amestawi. Nabii Musa na Haruna Allah anawaona na anawasikia. Tunaposema Allah yuko pamoja na mimi kila sehemu, ndio hata ukienda adabuni kuna Allah. Sawa? Wa kalamu al-a'immati fi hadha al-bab kathirun jidda wala yumkin naqluhu fi hadhihi al-ujala, ومن أراد الوقوف على كثير من ذلك فليراجع ما كتبه العلماء أو ما كتبه العلماء أو ما كتبه علماء السنة في هذا الباب، مثل كتاب السنة لعبد الله.